Habari kijana, habari wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kupitia Kajenjere TV. Nafurahi wewe ni miongoni mwa watu wengi sana ambao wanaenjoy burudani kutoka kwetu. Mimi naitwa Dala Mjumba Burudani. Bwana, leo nimepita mitaa ya Tabata. Nimekutana na vijana ambao wao wamejikita kwenye kunyanyua pikipiki dede, kwa maana ya kwamba pikipiki zile wananyanyua matairi ya mbele na matairi ya nyuma, wanaita ngadu wenyewe. Nimemuuliza hapa, huyu hapa anaitwa Juma, nataka ufahamu vile ambavyo amekuwa akifanya kazi yake, lakini pia kitu gani kikubwa ambacho anafaidika, changamoto gani aliyokutana nayo kupitia hichi ambacho anakifanya. Yote utaenda kusikia hapa kupitia Kajenjere TV. Mzangu kwema?
Kwema mkuu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Juma Muislamu manake.
Uhakika.
Hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Ah, fresh.
Una historia gani kuhusu hichi ambacho unakifanya? Kwa sababu wengi wao ukimuuliza atakwambia nimeanzia tangu utoto, mwingine atakwambia nimeanzia nyuma huko nimefundishwa. Wewe una historia ipi kutokana na hichi ambacho unakifanya?
Ah, mimi dede sikufundishwa.
Okay.
Dede mimi nilikuwa tunaona tu wakubwa wanavyopiga, mimi nilikuwa na enjoy. Basi na mimi ikabidi ni kazi ili na mimi niweze kujua kile wanachokijua wao.
Okay.
Yeah.
Hakufundisha mtu yoyote?
Ah, mimi dede sikujifunza. Dede ifundishwi kwanza. Anayekwambia dede amefundishwa ni muongo.
Okay. Sasa ugumu kiasi gani tangu pale ambapo ulianza mwenyewe kufanya hivi mpaka ukaanza kufahamu namna sasa ya kunyanyua?
Ah, ugumu upo. Ugumu upo kama mpaka sasa hivi sina meno mawili, jino moja japokuwa ni kipande lakini lingine sina, si umeona?
Ah, una jino kabisa?
Jino moja sina.
Kwa sababu ya pikipiki?
Uhakika ni chuma hiyo.
Au sio? Ilikuwa ni ngumu kiasi gani mpaka kufika hapa? Lakini pia nataka nifahamu familia yako inaposikia wewe unanyanyua pikipiki madede kama hivi, haioni kwamba wanakuwa na ugumu kidogo au wanakusupport kutokana na hichi ambacho unakifanya?
Hamna. Wao wanajua kutokana na nini? Wanajua mimi ni kama kazi yangu. Kwa sababu kuna muda tunachukuliwa kama na promotion, tunaenda kufanya promotion, tunachukuliwa na Sinorai, tunachukua na Kilnayon, ambao tukienda kama hivyo unakuta labda ukienda ukikaa miezi 3 ukirudi huku na milioni 4, milioni 5. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi nikataa.
Okay.
Yeah.
Wapo wanaodhania kwamba hivi ni rahisi kufanya kutokana na mtu anaona tu kwamba huyu sasa anapigana shika clutch ananyanyua dede. Hao ambao wanaamini hivyo kwako unaweza ukawapa majibu gani?
Ah, kiukweli dede ni confidence tu. Dede ni confidence. Wala hata wasiwaze kufanya kitu hicho. Maana mimi mwenyewe ni binadamu kama ona nimejua.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wasiogope kabisa kufanya kitu kama hicho. Wafanye kama kitu unakipenda kutoka moyoni. Jitahidi akaze. Akaze ili aweze kufikia mimi nilipofikia.
Sawa sawa.
Yeah.
Umesema umeng'oa jino, jino la huku hauna. Hiyo ni kutokana na hichi ambacho unakifanya. Inaonyesha jinsi gani unapenda. Nataka nifahamu kwako changamoto gani nyingine kubwa iliwahi kukukuta kupitia hichi ambacho unakifanya, ukawahi kutamani hata kuacha. Bwana hii nikae nayo pembeni kwanza.
Changamoto ipo tena, yenyewe imetokea hata sina muda mrefu bonyokwa kule.
Ndio.
Nilichubuka kama hivi, nusu kuvunja shingo, lakini ndio hivyo tulikuwa tunazingatia maelementi. Mkono umeshtuka mpaka sasa hivi mkono huu unaona kama vile hufanyi kazi, lakini ndio hivyo napiga nao hivyo hivyo kikauzu, sababu najua muda wote saa wote utanyooka tu. Ni kitu ambacho nimekizoea.
Muda wote saa wote utanyooka.
Ni kitu ambacho tumekizoea. Maumivu si tumezoea.
Hongera sana.
Uhakika mjomba.
Sawa sawa. Umesema unaingiza milioni 4 ukikodishwa na watu sehemu tofauti tofauti, lakini pia kumekuwa na changamoto kama hivyo unazipata na vitu tofauti tofauti. Vipi kuhusu vyombo? Kwa sababu pale ambapo unapata changamoto chombo kinaumia. Ni gharama kiasi gani unawaga unatoa kutengeneza chombo chako? Lakini pia wale ambao wanakutamani, kwa sababu kuna watu wanatamani kuwa kama wewe, uko radhi kuwafundisha na wao wafike kama hapo ulipo?
Ah, kufundisha hii mimi niko radhi niwafundishe, lakini kutokana na nini? Ye kama ana confidence ya kufundishwa dede, haizi kaa kaelewaga. Yaani kama ni muoga haizi kaa kaelewaga maisha.
Hata siku moja.
Hata siku moja. Na ndio maana hata kwenye pikipiki mpaka wengi mpaka sasa hivi ni malena. Chunguza madereva wengi kwanza Dar es Salaam wengi ni malena. Dar es Salaam hamna dereva, njoo Chuga ndo kuna madereva.
Ah.
Uhakika mjomba wangu. Wengi ni malena huku.
Dar es Salaam hamna dereva pikipiki?
Hamna dereva, wanajifunzia kwenye michanga mtaani. Hamna dereva mjomba wangu huku. Na ndio maana huku akiona yenyewe chuma tu yenyewe imeokotwa hata kwenye mchanga, wanashtuka. Mix kuwakosa kosa huko njiani yani. Huko road ni kuwakosa kosa tu yani.
Au sio?
Ni kuwapanda kwa mstari.
Au sio?
Na hatuachi salama.
Wanakutazama hapa, unajua watu wa Dar es Salaam nao wanaonyanya dede wapo.
Hamna, wapo lakini ndio hivyo. Kila mtu ana kiwango chake. Hata kwenye dede mimi sisema nimemshinda fulani sijui nini, a kila mtu ana kiwango yake. Sio, unanielewa brother? Kila mtu ana kiwango yake. Yeah.
Sawa sawa. Gharama kiasi gani unatumia? Gharama kiasi gani unatumia kurekebisha chombo chako?
Gharama jambo la kawaida kutokana na nini? Ni kitu ambacho nakipenda, alafu mimi ni fundi. Hizi ni la gharama kubwa kwa sababu najua bei za spare. Ingekuwa ni mtu ambaye sio fundi, labda nachukua chombo changu mimi napeleka kwa fundi pale kiende katengenezwe. Hapo ingekuwa ni la gharama sana.
Ya, ingekuwa na ile gharama parefu.
Kumbe unatengeneza hizi vyombo vyote.
Ah, chuma mimi natengeneza mwenyewe na ndio maana siogopi. Kwanza angalia wapiga dede asilimia nyingi wote ni mafundi.
Aha.
Kwa sababu tunashika kila chuma. Tunajua chuma hii ina nguvu, chuma hii haina nguvu, chuma hii ni kiseso. Hamna kazi.
Kiseso ndo nini?
Yaani chuma ni hamna kazi, ni mbovu. Hamna pulling hapo.
Au sio?
Eh.
Sawa sawa. Wewe mtu ambaye anakutazama saizi unamwambia nini hapa kupitia Kaje TV?
Mtu ambaye ananitazama mimi asije kaniona labda mimi nafanya kitu cha ajabu. Ya, ni kitu ambacho nakipenda na ni kitu ambacho kimenipa mafanikio. So unaona duka hilo hapo.
Okay.
Eh, shop ni yangu hiyo, sio ya mraka yoyote.
Wanakupata wapi kwenye mitandao, lakini pia wanakupata wapi mtu akitaka kuja kutengeneza chuma yake hapo?
Tabata Mawenzi.
Tabata Mawenzi.
Ya.
Kuna mitandao?
Kwenye mitandao pia Tabata Mawenzi au kwa jina la mtandao.
Na
Jina la mtandao ni Jerry Bike au Juma Bike.
Namba za simu?
Namba zangu za simu pia nitakupatia.
Uzitaje watoto wanataka Juma anataka kufanya yote hiyo. Ndio promotion yenyewe hiyo.
Hamna mjomba wangu, sasa mimi simu yenyewe nimedondosha juzi mjomba. Hebu kalete ile simu Salim.
Ah, namba ya simu kwa uifahamu.
Sijaikariri, ngoja ichukue simu yenyewe, nimetoka kurenew, nimetoka kusajili leo.
Nitaiandika hapo chini.
Uhakika.
Mimi naitwa Mjumba Burudani Laila D3, asante. Hii ni Kajenjere TV.